Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, mtazamaji wa Ayo TV, karibu sana na timu hapa tuko na mtoto ambaye alikuwa ni rafiki mzuri kabisa na Patrick. Kwa jina anafahamika kama Abraham. Ngoja tutafahamu baadhi ya vitu vidogo vidogo kutokea kwa Abraham. Abraham, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Yes.
Okay. Kwanza wewe na Patrick mlifahamiana toka lini?
I think about a year ago.
Mwaka mmoja uliopita.
Yeah.
Okay, na ilikuwaje?
Well, considering that I come from a family that I'm the only boy, he was like the little brother I never had, to be honest.
Okay.
And that's how I saw him.
Okay. And then ni sio watu mliokuwa mnasoma shule moja?
No, no, we met at church, and then from then we'd have play dates. We'd pick him up, go to church. He'd come sleep over, and yeah, that's yeah.
Okay. Ulipata lini taarifa zake za yeye anaumwa?
I think about either the same day, I think the same day or a day or 2 days later.
Okay.
Sorry.
Kuna video ulikuwa unaonekana huko hospitali kama unamwombea hivi.
Yeah.
Ilikuwa ni kipindi hichi anaumwa au ilikuwa zamani?
No, it was when he was sick, and it was like a few days before he went to Nairobi.
Okay.
Yeah.
Okay. So ukaenda kumwombea.
Yeah.
Okay. And unauzungumziaje urafiki wenu ulivyokuwa wakati yako na yeye?
Well, obviously I was sad, because he wasn't like a friend to me, he was like a brother, and obviously I felt as if I lost someone very, very close to me, and it was very devastating.
Okay, very sorry. Unakumbuka nini kwa Patrick, labda alikuwa ni mtu aina gani?
Okay, one thing I know, he was very playful. He was very playful. He'd always be excited to see me. He'd always just playful. He'd always just want to play any type of games. He was always like very, he just always wanted to play. He was very playful. That's one of the good things about him, yeah.
Aliwahi kushare na wewe future yake, anatamani kuja kuwa nani siku moja?
No, he never told me what he wanted, what his expectations on himself were. He never said what he wanted to be when he grew up.
Ungependa kuja nani? Okay. Yeah, wewe na yeye rafiki yake unapenda kuja kuwa nani siku moja?
A forensic pathologist.
Okay.
Kwa ulivyokuwa unamuona akili zake.
Yeah. He was smart, yes.
Okay, na alikuwa onyeshe labda anapenda kuwa doctor, labda anaigizia izia udokta au hichi.
He never said. We never discussed about that.
Okay. Sawa bana, sisi tukushukuru sana, tukupe pole.
Okay, thank you.